Mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba hapo Shirika Moshi umefika tamati kwa Simba kupata ushindi wa goli 3 sawa na alama 3 ambazo wameziingiza kibindoni. Polisi Tanzania goli 1, mchezo umeisha hivyo. Nazungumza na Alwatan Ngoda, mtu ambaye amekutangazia mchezo huu kupitia Azam TV. Umesikia sauti yake adhimu kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazungumza naye hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipasa mikono salama, mwenzangu na Albert Mringo. Twende. Kaka, hali?
Fresh, mambo vipi?
Salama uzima?
Fresh kabisa.
Bana, mchezo tangia unaanza dakika ya kwanza mpaka ya 90. Wakati unatoa matangazo pale kwa lugha ya Kiswahili, nataka kufahamu ulikuwa ni mchezo wa tension kiasi gani ama ulikuwa mchezo low?
Kwa mtu ambaye alisikia sauti yangu wakati nazungumza kabla ya mechi kuanza na akisikia sasa hivi ninavyoongea hapa kwenye interview atafahamu kabisa kwamba yes, Alwatan alikuwa na kazi kubwa sana kwenye dakika 90 na ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni mechi ambayo ina kasi, mechi ambayo inakushambuliana kipindi cha kwanza kabla ya Simba kukamata mpira zaidi kipindi cha pili, lakini bado haikuondoa ule ukweli kwamba ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba, mechi ngumu kwa Polisi Tanzania. Licha ya Simba kuondoka na alama tatu, lakini wenyewe pia watakuwa wanajua kwamba wamekutana na mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu kwa wenye ushindani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ligi kuu ya NBC inatakiwa kuwa. Ili ligi kuwa bora lazima mechi zote ziwe unpredictable, ziwe ngumu, yani mechi zote ziwe hazitabiriki. Ndivyo ambavyo tunasema kwamba ligi hii ni bora. Kwa hiyo tumeshuhudia mechi nzuri, mechi tamu sana, mechi ambayo hakika imekuwa bora kutokana na uwanja kuwa mzuri pia, kwa sababu unajua siku zote tunalalamika kwamba timu wasicheze vizuri, timu mpira hautembei, boli haitembei, lakini leo boli imetembea kwa sababu ya uwanja kuwa mzuri. Nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kuwapongeza chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro chini ya mwenyekiti wake Isaac Munisi pamoja na uongozi wa Polisi Tanzania. Burudani ya soka ilipotea Moshi, burudani ya soka ilipotea Kilimanjaro, watu wakawa wanakwenda katika viwanja vingine. Unachukulia ni uchungu kiasi gani anaupata mshabiki wa Polisi Tanzania anayeshuhudia timu yake inacheza Karatu au inacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kwingineko. Kwa hiyo ni wakati mgumu ambao walikuwa wanakutana nao, lakini bahati iliyoje, wamerejea nyumbani. La isivyo bahati wamepoteza mchezo katika mechi yao ya kwanza, lakini bado wamepata nafasi ya kuiona Simba katika uwanja huu. Moja kati ya vitu ambavyo hata mashabiki wa Simba na Yanga wanaoishi Kilimanjaro wanatakiwa kuishukuru Polisi Tanzania na kuiombea isalie katika ligi kuu ni nafasi wanaoipata kuona timu zao pendwa katika mkoa wa Kilimanjaro na katika mji wa Moshi. Kwa hiyo mbali na kwamba Polisi wamepoteza mechi, lakini mashabiki wameshuhudia Simba ambayo kuna baadhi ya mikoa hawajawahi kuiona msimu huu. Niambie, shabiki wa Simba mkoa wa Tabora ameiona lini Simba katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi msimu huu? Hajaiona kwa sababu Tabora hakuna timu ya ligi kuu. Shabiki wa Simba ambaye anaishi Musoma labda ameiona Simba katika uwanja wa CCM Kirumba ikicheza, lakini sio katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume kule Musoma. Kwa hiyo faida ya kuwa na timu ya ligi kuu kwenye mkoa ni kubwa sana, ikiwemo pia kushuhudia mechi kubwa kama hizi. Na leo hii tumeshuhudia boli ikitembea, tumeshuhudia mechi bora kabisa ambayo ina mvuto wa hali ya juu.
Alwatan, ukipoteza mchezo wa mpira wa miguu ni bahati mbaya ama ni isivyo bahati?
Hakuna bahati iliyo mbaya. Yaani bahati mbaya hakuna. Yaani kama umepata kitu ambacho hujakipenda ni isivyo bahati. Kwa hiyo isivyo bahati leo hii Polisi Tanzania wamekosa matokeo ya alama tatu. Sio kukosa matokeo, kukosa matokeo chanya ya alama tatu ndio ilicho matokeo. Lakini matokeo wamepata kwa maana matokeo ya kufungwa. Na Simba kwa bahati na uwezo walioonyesha wamepata alama tatu na kufunga magoli matatu katika mchezo huu. Kwa hiyo niwapongeze Simba na niwapongeze pia Polisi Tanzania kwa ushindani ambao wameonyesha dhidi ya Simba. Lakini pia wana kazi ya kufanya kwa sababu nafasi waliokuwa nayo si nzuri sana kwenye msimamo. Ni nafasi ambayo inawapa maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini pia inawapa kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba Kilimanjaro bado timu hizi zinaendelea kuja katika ligi kuu. Kilimanjaro bado watu waendelee kushuhudia burudani ya soka katika msimu unaofuata.
John Raphael Bocco umemuona, the living legend, tangia amerudi kwenye mchezo wa kwanza rasmi akitoka majeruhi, amekuwa na performance nzuri kweli kweli. To age sio tatizo kwa John Raphael Bocco.
Umri ni namba tu, na kuna watu ambao wamefanya makubwa sana wakiwa na umri mkubwa. Watu sasa hivi wanazungumzia rekodi ambazo wanaendelea kuandika. Cristiano Ronaldo ana umri mkubwa mpaka sasa, lakini watu walikuwa wanazungumzia uwezo ambao alikuwa akionyesha Francesco Totti kipindi hicho akiwa na umri mkubwa tu. Watu walikuwa wanaendelea kuzungumza uwezo wa kina Paolo Maldini wakiwa na umri mkubwa tu wanacheza. Kwa hiyo yani age ni namba tu. Na John Bocco leo hii kwa watu ambao hawafahamu amefunga goli la 61 la ligi kuu akiwa na Simba. Lakini amefunga goli la 145 kwenye career yake kwenye ligi kuu peke yake. Magoli 84 akiwa na Azam Football Club, mabao 61 akiwa na Simba. Kwa hiyo na hiyo unazungumzia ni ligi kuu peke yake. Can you imagine ni mchezaji mkubwa kiasi gani? One of the best players ever kwenye mpira wa Tanzania, na amedhihirisha hilo.
John Raphael Bocco. Watu wakimuita papa, watu wakimuita living legend, sio kama wanamuita tu kwa sababu wanapenda au ni mashabiki zake, hapana. Yaani huyu ni mtu ambaye taifa linajivunia, nchi kama nchi inajivunia kuwahi kuwa na mchezaji alikuwa kwenye kiwango bora kama John Raphael Bocco. Consistently ni mtu ambaye kusema kweli Simba wana haki kujivunia kuwa na mchezaji kama yeye, na ndio maana unaona baada ya kurudi kutoka kwenye majeraha, mchezo wa tatu mfululizo anaanza. Tangu alianza na Ruvu Shooting akafunga hat-trick, ameanza dhidi ya Mbeya City unfortunately ya kufunga, ameanza leo hii na amefunga goli katika mchezo ambao Simba wanapata alama tatu. Kwa hiyo hakika ni living legend, kweli ni gwiji anayetembea, ni gwiji anaishi, na hakika mimi kama Ngoda nitajivunia na nitahadisia kizazi changu kinachokuja, kwa maana ya watoto wangu, wajukuu zangu. Nitakuja nitamwambia mwanangu Farhani, niliwahi kutangaza mpira ambao ama katika ligi ambayo ilikuwa ina mchezaji kama John Raphael Bocco. Nitamwambia mwanangu Fatma, yeye mimi baba yako nilikuwa mtangazaji, niliwahi kutangaza boli na miongoni mwa goli niliwahi kutangaza ni John Raphael Bocco, mmoja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea katika soka la Tanzania.
Au wapo au mwataja kwa kwamba in future?
Wapo, mwanangu Fatma ni mwanangu wa kwanza, Farhani ni mwanangu wa pili. Kwa hiyo hata watoto wao, kwa maana wajukuu zangu, nitakuja nitawasimulia kwamba jamani, nchi hii ilipata kuwa na mchezaji hatari, mchezaji ambaye alifanya makubwa katika soka la Tanzania akiitwa John Raphael Bocco.
Sawa, unaamini Simba bila the brain haitembei, inamaanisha Clatous Chota Chama.
Si kweli, kwa sababu Simba imeshafanya makubwa ikiwa bila Clatous Chama, na Simba ishawahi kushinda michezo bila Clatous Chama. Huachi kusema kwamba Chama ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini unaikosea Simba heshima kama ukisema kwamba Simba haina lolote bila Clatous Chota Chama. Mimi binafsi ni dhambi ambayo sitaweza kuitubu, kwa sababu Chama ni mchezaji kama alivyokuwa wachezaji wengine, lakini bado ukweli utasalia kwamba Chama ni sehemu muhimu, ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. He is among key players kwenye kikosi cha Simba, lakini naamini kabisa kwamba kwa Simba jinsi ilivyokuwa inaweza kufanya kitu bila Chama, lakini Simba inakuwa hatari zaidi ikiwa na Clatous Chota Chama.
Nafasi za juu Simba tatu mpaka ya kwanza anacheza hapo, bado anazidi ku maintain. Tutegemee kumuona akiwa mmoja wa title contenders, japokuwa ni kitu ambacho tumekizoea season out of season.
Yes, nafasi ya pili hivi sasa wakiwa nyuma ya Young Africans, tofauti ya alama moja, japokuwa michezo bado ni tofauti, wamecheza michezo mingi kuliko Yanga, lakini nafikiri wao pia wenyewe wanaona kabisa kwamba nafasi yetu bado ipo, na hata ukimuuliza Juma Mgunda hivi sasa atakwambia bwana, nafasi ya kuchukua ubingwa bado ipo, japokuwa bado wanaonekana kwamba wakati ni mgumu kutokana kwamba wanaoshindana nao wanaendeleza consistency ya kupata alama tatu kwenye michezo ambayo wanacheza, waendelea kuwa unbeaten kwenye ligi, lakini bado wao kama wao wanachotaka kufanya ni kushinda michezo yao na kuhakikisha kwamba lile gap haliwi kubwa, kitu ambacho pia Young Africans wanakifanya kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yao ili kuhakikisha kwamba lile gap linaendelea kusalia dhidi ya watani wao wa jadi, kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa katika msimu wa pili mfululizo.
Sawa, tumalize na hili. Moses Phiri ana magoli mawili tu kumfikia Fiston Mayele kwenye idadi ya magoli 10. Tunawaona hawa wawili wakiwa wanagombania kiatu cha ufungaji bora, japo ni mapema sana kulichagiza hili.
Ufungaji bado mpaka sasa hivi swala lake ni gumu sana, lipo kwenye mabano. Sixtus Sabilo aliongoza kwa kipindi fulani, yuko ni watatu hivi sasa akiwa na magoli yake 7, amesalia pale pale, hajafunga katika mechi mbili mfululizo zilizopita. Lakini pia Moses Phiri magoli yake mawili aliyofunga anafikisha magoli 8 ambayo yanamfanya awe magoli mawili nyuma ya Fiston Mayele. Fiston Mayele ambaye kama ingekuwa si magoli mawili aliyofunga katika mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City, maana yake ni kwamba wangekuwa wametai, wangekuwa wamelingana kwenye magoli, lakini hii ndio maana ya vita ya ufungaji. Wanatakiwa kufunga kadri ambavyo unapata nafasi. Moses Phiri leo hii ulikuwa unaona kabisa kwamba alikuwa anatafuta goli kwa udi na uvumba. Mpira ambao aliuruka Clatous Chota Chama, alikuwa na uwezo wa kufunga. Alikuwa na uwezo wa kufunga Chama kama Chama, lakini akaruka mpira kumwachia Moses Phiri na hakufanya makosa. The same katika mpira ambao Chama anautengeneza tena na anamtengenezea Moses Phiri goli lake la 8 msimu huu. Kwa hiyo inaendelea kuwa ni combination, yani Zambia, mimi napenda kuita Zambia ni combination. Yani ni partnership ambayo imekuwa yenye uhatari zaidi katika kikosi cha Simba. Na Simba unaizungumza timu ambayo inaongoza kwa magoli kuliko timu yoyote hivi sasa ya kufunga. Wamefikisha magoli 28 hivi sasa ya kufunga, na ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye NBC Premier League, na ushangai kuona ina mshambuliaji ambaye ana magoli 8 mpaka sasa.
Ngoda, nikushukuru sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Shukrani sana.
Huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nyota mtangazaji kutoka Azam TV. Tumezungumza naye hapa kwenye kile ambacho kimetokea uwanja wa Ushirika Moshi. Polisi Tanzania dhidi ya Simba, ushindi wa Simba 3-1, alama tatu pia zimeenda kwake. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Kila lenye kheri kwako mtazamaji wa Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe
Unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.